Hello guys, tumefika mahali ambapo tulikuwa tukutane na huyu mjinga anaitwa OCPD, sijui Regina, anapenda kuitwa Madam Regina, na mi sioni umadam hata kwake, sioni any umadam.
Regina.
So Jangili Conman, an executive chief guest and officer. By the way, you are executive young man. So tunaenda kwa hiyo meeting na vile niliwaambia, saa hii hatujui ni nini imefanyika haswa, na sijui kama wanamenijua ama wajanijua because investigation, but what I'm sure ni ya kwamba Kiplagat hajai meet na Officer Stupid na amjui, hata kama kuna kiwango kingine anamjua ni sawa, lakini mimi amewahi ni meet. So tukirisk ya kwamba niende na labda Kiplagat pia ako huko tunaweza umia. So mimi sitaenda, ndugu zangu.
Wacha niende tu nikiwa tu mimi niko sawa.
Yeah, ofisa ndiye ataenda na anaenda hivyo because there's a reason, the reason why anaenda. So tutaelekea, although sisi na director tutakuwa very far away. So video ya leo hata ukiona ikiwa haiko clear, ujue ya kwamba imekuwa zoomed to the maximum, kwa sababu pia kamera yenye niko nayo, simu yenye niko nayo yenye natoa kamera yenye niko nayo resolution yake haiko kubwa, so we tutaizoom to the maximum. So kama mmeona clarity haiko sana, mtatuelewa tu, but what I want to tell you ni ya kwamba leo tunataka kujua mbivu na mbichi na yale ambayo yatakuwa yanatendeka mara pale tutajua. So Officer Stupid, wewe na huyu jangili hapa mwenye amesema sasa amekuwa pastor, ati ameokoka, anataka atafutiwe kazi, ati anasema atafutiwe kazi ya YouTube. So sijui kama mtamsubscribia our con, lakini ni sawa kama amebadilika, tutaona tukimaliza hii kazi tutaona jinsi ambavyo mambo yapo, lakini kila ambacho ninajua wapenzi watazamaji ama mafans ni ya kwamba nilijipa na nilijichotolea nikasema kwamba nitakuwa nina update kila kitu na hakuna kitu ambacho nitakuwa ninaficha. So guys, when I'm updating, I know some people are complaining, mbona I'm updating, mbona na post. Wakati ambapo nina post, there are some of the so many things ambazo nimeconsider, kwa sababu wakati ambapo pia umepost kitu unaweka dui wako anakuwa katika woga, si ndio? Anaanza kutembea huku na kule, huku na kule. Umejua tactics wakati mwingine ni mzuri, wakati anakuwa huku na kule, huku na kule, ili aropokwe na ukamshike ni rahisi. Unaona juzi huyu Kiplagat aliropoka na akatuma video akituonyesha shamba ambayo hata labda haikuwa yake, alienda tu akajipost na baba mwingine ambaye labda hata sio baba yake, unaona, kwa sababu ya hizo wasiwasi.
Lakini unajua huyu jamaa amenini anaweza afford hiyo mali.
Si ako na pesa, jamaa ako na pesa.
Huyu jamaa Lakini bwana uliona hiyo post yake? Ule mzee na hata angalii babake. Tena post babake, babake amechagaa bwana.
Baba amechakaa, amekonda.
Vitu za laana.
Ati saa zile za kujitetea ndiye analeta babake kwa kamera.
Hizo ni vitu za laana by the way.
That guy is so stupid.
That's stupid man.
That guy is so stupid. So leo
Be stupid man. Lakini huyu jamaa kono ujinga.
Oh, nisiseme stupid.
Mbele anakuwa kabila gani?
Umesema nisiseme stupid. Okay, jamaa nimefanya investigation.
Hiyo ndio sasa.
Jamaa mama yake ni Mjaluo na baba yake ni Mkalenjin. Sasa ni hawa Wajaluo walipakana na umejua Migori na Wakale iko karibu.
Oh. Karibu.
So ni hawa wenye waliolewa na mama aliolewa na Mkale, lakini most of the time venye naona ni kama aliishi kwa kina mama yake, ndio maana ako mjinga hivi.
Ilikuwa sawa tu.
Aliishi kwa kina mama yake, lakini ni half caste wa Mjaluo na Mkalenjin. So hiyo ndio investigation nilifanya kidogo. So umesema nisimuite stupid, nimuite mjinga kwa sababu stupid ni jina yako.
Huyo hata si mjinga. Hii ni kondoo. Huyo ni kondoo ya mtu. Hayo mtu babake amechakaa. Ananionyesha sasa vile amefanya, ameachi ni hiyo kazi babake alikuwa anafanya. Just imagine.
Ndiye anafurahia.
Si ndio? Sikiza. Babake anafaa kula kitu soft. Si atang'ang'ana kwa shamba, sijui kazi hiyo ni amefanya babake shamba boy. Just imagine.
That guy is wicked. Unajua sasa wenye wako na roho nyeusi, watu wa roho nyeusi ni watu wa roho nyeusi tu.
Ah ah.
Lakini damu ni damu.
So our boss for today. Unajua wewe ni mkubwa. Hatuna smile. Ufanye mistake uone. Tuna smile hapo. Ufanye tu mistake uone. Unasikia? Now I want you to use that your intelligence yenye huwa unasema to grill this woman.
Najua mimi sha meet na yeye na alifurahi na hiyo kazi yangu kama Ochieng ama Bravo. Sawa?
Lakini umwambie hiyo Bravo. Umwambie Bravo usiseme ulisema siku ile Ochieng. Unajua mimi hata nimesahau jina yenye nilimwambia.
Nilimwambia una ya kazi yangu ya kijiji.
Mimi hata nimesahau jina nilimwambia. Hata akiniuliza.
Ah, huko
Director anaweza kuwa nilimwambia jina gani? Unaweza kumbuka? We, nani anaweza kumbuka hiyo jina?
sielewi ulimwambia. Lakini kwani umeet na yeye sasa ni
Nitakuja kujua. Juu sasa nikimeet na yeye nikimwambia ati
Kama ulimwambia Brian, kama ulimwambia either Brian or something.
Brian.
si Njonde.
Ah, Johnson ni ule mwingine alipewa, alikuwa anasema alipewa kazi.
Oh, ile anajua kazi.
Guy, mnikumbukishe hiyo jina by the way, juu naona pia mimi nikikutana na yeye na nikikutana na yeye bila hiyo jina ni kama naweza mess. Nimesahau hiyo jina kabisa. Nimeisahau. So yeah, so
Hata maybe amesaulika
we are heading there my people, na tunataka kuona mbivu na mbichi. Wanasema set a thief to catch a thief. Wakati mwingine unawacha kifua na unaweka akili.
akili.
Kwa sababu guys, tukiamua tushike hawa watu wawili, how about wale ambao wako juu wenye wanaumizana?
Hawa hiyo chain ni kubwa bwana.
Hiyo shade ni kubwa sana. So lazima tu turuhusu, tunajua tunahatarisha maisha yetu. Najua maisha yetu iko hatarini. Hata jana kuna message nilipata na nilijua tu ya kwamba imetoka kwa one of the followers wa huyu jamaa. Yeah, lakini mimi sijali. Mwanaume anakufa once na anazikwa na anasahaulika.
Anasaulika.
Mimi siku hizi hata babangu simkumbuki.
Alikufa kitambo.
Mimi hata simkumbuki, hata ukiniambia babaka alikufa siwezi toa machozi, nilisahau juu nimezoea life. Unaona? So mtu anakufa, hata tuseme umezikwa leo, watu watakumbuka tu only some 3 hours na kwamba tulizika nani.
Wiki moja na ni hivyo.
Yeah. Wiki moja hata wewe hujulikani. Yeah, so mimi kila ambacho nataka kuambia, yes, naogopa ndio. Nataka kuishi, lakini sitaishi tukiona kwamba wenye ambao wanafanya maovu wanaishi bado.
Ndio hiyo.
Unaelewa? Hatutaishi hivyo tukiona kwamba watu ambao wanatenda maovu, wanaua watoto wa watu, wanarepu watoto wa watu, wanaleta miadarati, watoto wanaharibika. I better sacrifice myself one person, lakini watu wengi waishi. Si ndio, officer stupid?
Ndio sababu naitangwa officer stupid.
Yeah.
Ndio sababu mimi sikufichi.
Yeah.
Returning back hakuna, returning back hakuna. Hiyo nao reverse call, sifanya kazi ya reverse call. Umesikia ndugu yangu? Unajua hujajifahamu vizuri. Eh? Kama umetembea na umesikia story ya stupid Dandora ni nini? Sawa?
Yes.
Haya.
Si hata Kawangware nasikia ulikuwa hatari sana.
Najua hiyo ni story. Hiyo ni history hiyo. Na wacha tu mkuje ufahamu kazi yangu na hii.
Nakushukuru sana. So wacha tuteremke.
Karibu.
Ama kuna swali unataka kuuliza, naulize hapa. Usiende tena huko ndio unauliza huyu utamuuza.
Ona.
Atakuuliza unamuuliza kama nani na wewe ndio boss. Uliza swali hapa kwanza kabla tujaenda.
So inafaa tumwambie tu we are proceeding with the ile mission.
Yes.
Kwanza number one tunaenda kumpatia,
Na hiyo mission tunaenda sisi watatu.
yeah,
Unasikia? Tunaenda sisi watatu.
Lakini kwa saa hiyo haipiki hapo. Anaweza mnotice.
Yeah. Sio saa hii, saa hii nipatie tu updates.
yeah, ile kazi alitupea.
Vile umefanya ile kazi ya Maureen venye ilifanyika bla bla bla.
Yeah.
Unanisikia?
Yes.
Unanisikia?
Yes.
Ni hiyo. Alafu baadaye ndio atakuletea hiyo mission ya Ethiopia.
Ethiopia.
Kama amekuletea sawa, kama hajakuletea ni wewe ndio utaileta.
Okay.
Na umwambie ya kwamba unaenda na beshte wako watatu juu hiyo kazi ni ngumu.
Wawili.
Wewe hawa wawili tunaenda tukiwa watatu.
Yes. Yes.
Unasikia?
Yes, sir.
Na umwambie sisi hatuna pesa ya kulipa nauli.
Juu hata ya kukula hatuna.
Yes.
Unaona?
Yes.
Wewe tangu tuanze kusafari na wewe umeona tumekula kitu? Tumekunywa hata maji kwa sababu hatuna. Umesikia?
Yes, sir.
So ukituwekea burden nyingine pale na ustopishe investigation yetu, ujue wewe ndio tuko na wewe.
Nataka nijitume afande.
Tumeelewa?
Yeah.
Sawa.
Najua kama unataka kutoka kwa hii crime yote, eh?
Yes.
Lazima ureconcile na sisi.
Yes, sir.
Sawa?
Yes, sir.
Tukifanya pale wale tukuleta ujinga ujinga.
Yeah.
Na kuambia ukweli, watoto wako watalia. Juu hiyo vitu umefanya, eh? Hiyo ni mbaya.
Yes, sir.
Sawa?
Yeah.
Yeah.
I want to prove myself worthy of this great golden opportunity.
Sawa.
Sawa.
Alafu director, tukifika pale unizoomie face ya huyo mjinga vizuri. Unanielewa? Nizoomie face ya huyo mjinga vizuri. Last time tulimzoom lakini hakuonekana vizuri.
Hakuonekana mwanzo.
Nizoomie hiyo picha yake vizuri, hiyo sura yake, watu wajue ni mtu wa aina gani. Because kwa hizi vitu zote unapata kumbe yeye ndiye anaye operate kila kitu. Yeye ndiye anaambia huyu OCS.
Lakini unajua mtu ako na akili ya juu sana.
Yeah, he's very intelligent.
Mtu huyo mtu lazima kuwa akona, hakuna vile unaweza kuwa unatoa vitu nje ya country. Sawa? Sasa hata tukienda kazi jua hapo kuna watu professionals wako mbele yetu.
Juu watavuka aje airport kwanza, hata border watavuka aje hizo?
Kilo 10 ya cocaine itavuka aje?
Na bwana, unajua kilo 10 ni kama ni mamilioni.
Ati mamilioni. Sijui worth, lakini sijautumia mambo ya cocaine, lakini najuanga ni expensive.
Hiyo ni watoto wa matajiri wanatumia.
Asi wamenunua kwa viziwi wote hapa sijui machokora, unapata mtoto ni mzuri kwa kuna mali wamejenga, lakini hakuna kitu. Ni hizo tu nju, kuna pesa naenda anajidunga jidunga jidunga. Sasa hii itakuwa nini? Situharakisha ndio mataa masaa.
Sawa. So let's proceed.
Okay.
Kama kawaida wewe ni boss.
Yes, sir.
Sawa.
Yeah.
So huyu anatembea nyuma yako. Haya, tembea kama boss. Unasema uko na simu tatu. Wenye wanakutafuta kama lawyer unakupata. Wenye wanakutafuta kama land, wewe umewahi kuuza mpaka shamba ya mtu, si ndio?
Yes, sir.
Eh?
Si ni kazi tu afande, tumekuwa tukifanya fanya hii.
Ukauza shamba ya mtu kama yako, si ndio? Si ndio? So nyinyi nendeni, sisi tunabaki na huyu.
Na ako wapi huyo mama?
Amesema tutampata kama ameketi mahali. Ameketi wa
Ama ni ile nguruwe iko huko?
Yeah, nimemuona. So tunafaa kuingililia hapa ama tuingilie pale?
Wewe ndio sasa niambie.
Tunaweza ingililia hapa. Madam, habari?
Kwa nini mnaniosha na wangoja hivi?
Ah, kuja ukae hapa. Ndio kae pale. Hey, finally we are here.
Nini imewachelewesha hivi?
Hey, madam, nilikuwa na flat tire, nilikuwa nimepata ka flat tire kidogo. Yes. Otherwise,
Niko salama.
yes. Hapa sijui kama na hii ni mahali pazuri bwana.
Hapa ndio huwa na relax nikishafanya kazi. One of the places.
It's a very nice place.
Very cool place.
Yeah, hapa ndio huwa na enjoy nature na places kama hizi zingine. Mnaweza tizama hadi.
Well, this is a very good place.
Yeah, ukiwa na bidii unafika places kama hizi.
Very, very nice.
Madhe, nilikwambia sasa.
Hey, otherwise huku sasa hata ama utakula ka kitu?
Mimi niko sawa, mimi nataka pesa.
Jamaa ameamua yeye anataka tu pesa.
Hataki kukula.
Hataki kukula.
Hiyo ni sawa.
Ah, chakula baada ya pesa.
Sawa.
Hey, madam. Sasa sisi ndio hawa sisi.
Yeah.
Unajua sasa mambo lazima tuendelee na kazi. Sijui kama ulipata ile information nilikuwa nimekutumia. Sababu kazi tumesukuma kazi.
Yeah.
Na nakwambia I gave you my word.
Yeah.
Lazima kila kitu ingiana.
Nilipata hiyo ujumbe, niliona picha.
Yes.
Sasa hiyo sehemu nyingine ya kumalizana na mtoto.
Madam, kwanza ilifaa ikiwezekana, nilikuwa naambia jamaa hapa ule kazini yangu angeweza kukuja.
Hapana. Mtoto mimi nimetuma bibi yangu mama. Nimetuma bibi yangu.
Alafu
Bibi yangu anaendelea kufanya utafiti. Unajua alienda hiyo Maureen alipeleka mtoto kwa anti yake.
Ako kwa anti yake.
Kwa anti yake. Sasa kupenetrate kwa anti yake.
Anti ya mtoto ama anti ya Maureen?
Anti ya Maureen. Yeah. Sako huko kwa mkuru ya huko kwa makuru yao.
So mambo yake tunamaliza lini? Sitaki trace yoyote ya huyo mtoto.
So kitu iko ni kwamba nilikuwa nime assign this kwa sababu I gave you my word that mambo ya Maureen lazima ishe within no time. So mambo ya Maureen imeisha na ya mtoto because I also want to gain their trust. So hiyo niliwaachia kwa sababu ya mtoto ni mambo kidogo sana. Na we were using his wife venye amesema, and the wife gave us a very good feedback. Tulikuwa tunataka kwanza azoee na mtoto ndio hata time mtoto anachukuliwa iwezi carry suspicion. Kwanza saa hii so itakuwa rahisi. Today is a Saturday. So ni kwamba zikiraise concern by Monday tumeblow our cover. Yeah, so that's why we are trying our best. Na the way tumekupatia
Shughuli ya mtoto nilikuwa nimeomba maadhe. Umesikia?
Huwezi kuja kuni overthrow. Si mission ilikuwa ni yangu.
Hapa
Mimi ndo nakupanga kazi. Yes. So I'm only assigning you that to be able to gain your trust. It's not like you are anything special.
Haya basi.
Ni sawa?
Haya basi.
Usikuje hapa kwanza kuleta vitu kama hizo. I told you very well. Sipendi vitu kama hizo. So madam, mambo ya Maureen is done. We are here now. Ingekuwa vizuri, I thought hata account itakuwa imehit ka kitu, sijashindwa shindwa kwa nini hata haijahit jameni. Na we were planning to do the other work. Madam.
Kazi bado iko, lakini kwa saa hii siwapei pesa.
Madam.
Eh?
Kwa saa hii siwapei pesa. Kwanza wewe kazi umefanya vizuri na unaona hiyo part ya mtoto.
Na venye kazi tumefanya vizuri madam. Yes. Yes.
Nataka muimalize, mkimaliza, unajua kazi nzuri mtu hulipwa akimaliza kazi yote.
Yes, madam.
Juu hii part ya Maureen kwanza, mkiacha mtoto, hiyo inamaanisha bado kunaweza kuwa na shida mahali. So kwa saa hii, unaona wewe, wewe ni criminal kubwa sana.
Yes, madam.
Kuna cases mingi nimekuwa nikikufichia. Hata juzi kwa ile kesi yako ya fraud nimekufichia tu kabisa, kwa sababu wewe ni mtu mwenye najua. Na pia ukiona ukitaka kunipeleka mbio na mambo ya hii pesa, unanielewa na unanijua na unajua kile ambacho naweza fanya.
Yes, madam. Yes, madam. Yes.
So tuongee mambo ya biashara, pesa ikuje baada ya kazi. Ama kuna mwenye anapewa pesa kama hajamaliza kazi yote?
Ma transport.
No, not really. Tulikuwa tunaangalia tu. Anyway, madam, hata kabla tujakujia hiyo. Unajua madam, in the first place nakumbuka Officer Kiplagat, OCS Kiplagat akisema kwamba ile mambo yote pesa ilitoka ati ilikuwa that hiyo mambo ya hiyo nini ilikuwa only 5 million. But I'll be honest with you kwa sababu mimi nimekuwa his errand boy for the longest time. It was not 5 million. To be honest, it was supposed to be 30 million. But because they are here and there, tuliambiwa kwanza tuchukue 25 million. So I don't understand why he was actually giving you figures of 5 million, whereas we were supposed to actually have delivered 25. So the 20 alilalia, ndio mkachukua 5, ndio ukampatia 1 million kama compensation.
Kumaanisha mimi nimempea 26.
This guy, yes, this guy.
Ay, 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 ay. Na huyu Kiplagat.
Na ndio sababu nilikuambia madam.
Hebu ngojea kwanza. Yaani Kiplagat anachukua 25 million.
20, 25 million ameenda nao na ukampatia 1 million ati kwa sababu ya compensation.
But then I'll tell you, this guy, not only that, amefanya vitu zingine mingi na anapata payment. Unakumbuka mission ya Germany?
Eh.
German mission. The German mission, the guy actually alikula the whole of it. Yeye tu alikwambia kwamba amemaliza kazi, lakini hukujua kama pesa imekuja. I asked him. It's not like mimi namchomea.
Hey.
I'm only trying to clear my name here.
Wewe, saidia maskini ni Mungu.
So the thing is, alikwambia kwamba amejaribu kumaliza hii kazi yote. Mimi akanipatia only 5000. You can imagine 5000. Ati niende niweke gari mafuta. Yeye kazi yake ni kuangalia gari nimeweka mafuta. Lakini angalii kwamba mimi pia.
Oh, njue huyu Kiplagat alipiga beste yetu risasi.
Yes.
Ule alikuwa anamletea anamuuziaga madawa
Yeah.
Jontas.
Yes.
ya mkono.
So
Sasa mimi simwamini biashara.
mimi sioni kwa nini utaendelea.